Unamwacha Joshua Mutale Budo, unamtia Libas Gwe, Eh?
Nondo moja tena.
Unaboresha mbavu ya kushoto, unamtia Anis Yaura, wings ambaye Afrika kama kuna timu ambayo Anis Yaura hachezi labda timu moja au mbili tu,
Ila katika kila timu
na hatocheza kwa sababu ya ubaguzi wa rangi. Winga ya kisasa kabisa ile, yaani national watamweka benchi kwa sababu ya rangi, ila hakuna timu yani Saura Afrika inakaa benchi. Ana kila kitu ambacho wings anatakiwa awe nacho, anashuka, anapanda, anakaba, anapora, anashambulia, yani kila kitu anacho. Kama Konde Boy tu, tofauti ni physical. Konde Boy kwa kashiba sana nani. Lakini ukimwangalia Chama mwamba Lusaka tulimuona kafeli, lakini viongozi sasa wakaangalia kwamba Chama kafeli kwenye mfumo wa Yanga, Chama kafeli Singida, maanake huyo Chama si ndo tumtengeneza akawa bora Afrika. Kwa kacha yetu sisi Simba, huyu Chama akija kaa hapa namba 10 hapa, alafu chini yake akazima Alassane Kante, chini kuna Kagoma, tukampa mbavu mbili, yani Saura na Libas Gwe, sawa. Alafu King Elie Mpanzu ikawa anaingia na kutoka, huyu anakuja anakuwa mwamba.
Kwa Simba yako namna ambavyo unavyoitazama kwa hivi sasa kuelekea katika dirisha kubwa, wafanye wapi maboresho ili mradi Simba iweze kuwa tishio katika michuano ile ya kimataifa ambapo katika msimu huu mnaonekana hamkufanya vizuri?
Fullback zote mbili, left and right, lakini kiungo namba 8 tunahitaji zaidi maboresho eneo lile, na kama itatokea akatokea tajiri mmoja kama ni Mo kama ni Jeruti akatikisa pale Azam FC, kamchukua yule mtoto wa Kipemba yule, mtie namba 8 pale, alafu chukua striker la kutisha tia namba 9 pale, sio lazima Mayele, hata karibu Meddie Kagere tu, mviziaji ambaye anatembea na nafasi na ambaye ni nafasi mbili anakupa goli moja, alafu tena namba 6 Kagoma yule yule, tia fullback mbili za maana, alafu chukua golikipa msharp weka pale, nenda kimataifa msimu ujao. Kwa nini usifike nusu finali? Kwa sababu msimu ukiangalia Simba imefika kwenye eneo la striker kimataifa. Hakuna timu ilicheza dhidi ya Simba season hii kiwanja chochote kile ikatengeneza nafasi nyingi kuliko Simba. Angalia mechi dhidi ya Esperance de Tunis hapo Benjamin Mkapa, nafasi zaidi ya 7 tumepata nafasi mbili. Wale watoto wa Angola wanapata goli hili, ndio tunatafuta sisi tu, magoli kidogo tumewakosa. Kwa eneo kubwa zaidi, eneo la ufungaji ndio kitu ambacho season hii tumekosa matokeo mazuri. Lakini kwenye dirisha dogo tunaboresha na kila mtu si ameona. Maana yangu ni nini? Kama hii Simba ya maboresho ingeanza mwanzo wa ligi, ilikuwa tuko juu kwa pointi 15 saizi pale.
Mnyama angetangaza ubingwa mapema.
Mapema. Yaani saizi ingekuwa tunashonesha suti saizi za ubingwa. Na kwenye michuano ya kimataifa kwenye lile kundi lile hakuna timu hata hii ingefua dafu pale.
Shebby ipo katika nusu finali katika kombe la CRDB na Young Africans nayo ipo katika hatua hiyo hiyo. Unaiona nafasi ya kukutana na Young Africans katika hatua ya finali?
Nafasi sioni. Sioni kwa sababu mimi namuona Simba akiingia finali. Lakini nusu finali ya ndugu zetu hao itakuwa ni ngumu sana kwa sababu Azam FC sio timu ya kubeza. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga sana ana mechi mbili na Azam. Kama Azam wataamua wacheze mpira, wasiingie kwenye siasa za Simba na Yanga hizi ama kwenye ushawishi wa Yanga, hizi mechi mbili hizi Yanga anapasuka zote hizi.
Shebby.
Azam ana uwezo kuliko Yanga. Yaani Azam ya season hii ina uwezo mkubwa kuliko Yanga. Yanga anachomzidi Azam kwamba Yanga ni Mswahili, anajua njia zote. Yaani hii ligi ni kama Mwananyamala. Halafu Yanga ni mzaa Mwananyamala. Wewe utampoteza kwenye chochora moja pale. Azam amlazimishe Yanga aingie kwenye mfumo wa mpira. Yaani huko kwenye Uswahili Azam amtoe Yanga amlete kwenye mpira huko. Yanga akisema anadondosha mpira ndani ya pitch, trust me, Yanga hata mashujaa mfungi. Akisema acheze mpira Yanga Afrika, yaani awaache marefali wa watu hizi milioni 5 asiwatamanishe nazo, washika vibendera asiwatamanishe na hela, baadhi ya wachezaji wa timu pinzani asi warubuni rubuni, acheze mpira na mashujaa Yanga atoboi.
Kwa nini unasema hivyo?
Si tumeiona Yanga? Unajua mwanaisha, mpira sio mchezo wa kujificha afu unahadisiwa asubuhi.
Yanga ni unga kiasi hicho.
Ana wachezaji wa kwadi za kina mashujaa. Hebu niambie Mohamed Damaro, wewe sasa timu yako Damaro, hebu mchukue Damaro.
Msukuma.
Mchukue Depu. Alafu hebu angalia na masteka wa ligi yetu ya ndani. Mchukue Mwamnyeto yule dogo wa Dodoma Jiji yule. Yule anasukasuka yule. Center back ile nani yule anaitwa? Kuna center moja kwa Dodoma Jiji pale. Eh? Mchukue winga wao nani huyu? Mchukue Okello, mweke hata na Chobwedo hapo. Yaani bado ni wachezaji wa level zile zile.
Unataka kusema Chobwedo na Allan Okello, Chobwedo
ni level zile zile. Tofauti kwamba Yanga muda mwingi wanacheza eneo la juu la mpinzani. Ukiangalia kiufundi, nani Okello hana mipira yenye madhara ila ana namba kubwa. Kwa nini? Hebu niambie mechi ambayo Yanga ameshinda goli hili moja afu akafunga Okello. Nitajie mechi moja tu. Yaani Yanga mechi ni tough kwake. Kwamba hapa kweli Yanga hapa sasa ndio mwanaume mmoja aamue matokeo. Alafu pap kigolishi kimoja kama ambavyo aliamua mechi Waziri Junior Shentembo. Wewe nipe mechi moja ambayo kaamua yeye. Hakuna mechi Okello alifunga Yanga ameshinda goli moja. Maana yake ni zaidi ya goli moja. Anacheza dhidi ya timu ambazo tayari alishakubali kucheza kwenye eneo lao. Kwa hiyo lazima utafanya makosa. Hakuna mechi kubwa hata hii ambayo Okello amekupa kitu kwa asilimia zaidi ya 50.
MVP wa msimu huu unamuona nani akija kuchukua MVP?
Feisal Salum Feitoto. No doubt. MVP na kiungo bora. Wakimnyima wamnyima kama wanavyomnyimaga tu. MVP Fei, kiungo bora Fei, yani mfungaji bora yeye pia. Unajua, kwa kumalizia, ifikia tu huyu Feitoto apewe heshima kama ambavyo tushapa kina Chama, kina Aziz Ki. Kwa sababu wachezaji wote hakuna mchezaji aliyekuwa na fomu ya mwendelezo kumzidi Fei. Hata Chama hakuwa hivyo. Chama kila kiama timu anapotea. Fei anacheza Yanga 2019 kama sikosei, mpaka leo msimu 7 8. Kila msimu anawasha moto yule mtoto. Kaja Pacome akawasha moto msimu mmoja. Baada hapo yuko Pacome. Sio yule anachechemea sasa hivi. Kaja Maxi tukamwita mpaka Mbappe. Yuko wapi Maxi sasa hivi? Walikuwa kina Stefan Ki Azizi, watu kina Kibu Dennis washang'aa. Wako wapi wote sasa hivi? Lakini yule mwamba yule Fei toka amepanda ligi mpaka leo kila msimu anawasha moto. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nani bora katika wachezaji wa ndani sasa hivi, kwangu mimi ni Feitoto. Niwekee Chama, niwekee Okello, niwekee Mpanzu, niwekee wachezaji wako wote kwenye ligi ya ndani. Fei mchezaji bora. Na kwa wachezaji bora wa muda wote wa ligi ya ndani wazawa, yule Fei mchezaji bora wa muda wote wa ligi ya ndani hapa. Hakuna kufikia kiwango hicho. Sasa unatakiwa kawaambie vijana wako wa mpira ama wadau wa mpira kwamba yule Fei sio lazima aende nje ndo tumheshimu. Kucheza mpira kwa kiwango kikubwa ndani ya misimu 7 kwenye football, kitu bora na kitu kikubwa ni kuwa na mwendelezo. Ndio maana Ronaldo na Messi wamekuwa ni bora. Washakuja tu kina Neymar, ashakuja mtu mmoja tu Luis Nani. Sawa, huyo Luis Nani ana balaa. Lakini kwa nini leo Luis Nani haimbi? Kuna mtu mmoja kijana pale atakuwa anamjua nani cameraman, ndio Ricardo Quaresma. Au ni miamba ninakutajia, lakini hakuwa na mwendelezo mkubwa kama Fei. Ndio maana leo anaimbwa nani? Ronaldo na Messi. Kwa kuhusu Fei, kwanza nchi wanatakiwa ajue wa maana yake zawadi. Kijana wa Kitanzania ameonyesha mambo makubwa. Na kama Azam asingekuwa na hela, dogo angekuwa Tunisia saizi anakipiga kule. Kwa yote season kauli yangu kumalizia kila siku. Mwana Simba, hatuhitaji tuchukue ubingwa ndio tuipongeze timu yetu. Msimu huu tutakachombulia chochote kile. Tuamini sisi timu yetu ni bora zaidi ya timu nyingine yoyote. Na tuanze maandalizi ya Simba Day mapema.